Katika utofauti. Ni tofauti ipi kati ya mshtakiwa na mtu aliyetiwa hatiani?
Mshtakiwa ni yule ambaye nimesema haujatiwa hatiani, ndio umeletwa mahakamani, shauri lako limefika mahakamani, bado hukumu haijatoka, mahakama haijathibitisha kama wewe una hatia. Umeona? Lakini baada ya hapo umeshatiwa hatiani. Tunaongea kwa mfano mtu kashaenda magereza, wewe ndio mfungwa sasa. Umeshatiwa, imethibitika umetenda kosa hilo. Imethibitika. Mtuhumiwa kabla. Na baada ya kufungwa, umefungwa sasa, ushatiwa hatiani, ndio maana unatumikia kifungo. Umeona tofauti yake hapo?
Uelewa hapo. Haya, tuangalie na wengine sasa ambao wanatuangazia hapa katika line ya simu. Hello. Haya, sikupati, sikupati, sikupati. Habari, habari, habari. Haya, subiri nione namna ya kuweza kufanya hapa. Haya, katika line ya simu. Hello. Habari yako ndugu yangu? Haya, subiri nikuweke vizuri hapa ili tusikilizane vizuri. Ehe, unatumia jina gani?
Ni Musa Mnubi hapa, Musa Mnubi, mtaalamu au niite wakili wa haki toka Newala Nangwala.
Asante Bwana Musa, karibu sana. Swali lako ni lipi kwako? Karibu.
Asante. Ninaamini kwamba wapo wenzangu na mimi ambao tuelewe jambo moja kati ya shuhuda na shahidi. Inawezekana kitu kimoja au vitu viwili tofauti. Mheshimiwa Hakimu atueleweshe hivyo, lakini nataka nijue, wengi utasikia bana shahidi anafungwa. Wengi waga wanakuwa na wasiwasi na uoga na hofu na mashaka kwenda kutolea ushahidi au ushuhuda kwa lile ambalo wameliona, kwamba nikienda nikisema tofauti au ikiwezekana hapa nimeteleza, nitafungwa mimi na kulala chocho baada ya kwenda kutoa ushirikiano. Ushahidi ukoje? Ni kweli huyu shahidi anafungwa, ana adhabu yake ya kifungo? Na naomba nifunulie hilo Mheshimiwa Hakimu. Asante. Wakili wa haki na Jalai.
Haya, asante sana, tukushukuru. Karibu sana mheshimiwa.
Shahidi ukitoa uongo umeidanganya mahakama, hapo ndo nawe utakuwa na kesi. Umeona? Sasa wewe kama umeshuhudia tukio, unaweza kuja mahakamani kutoa ushahidi, ndio utakuwa shahidi. Na kwa nini yaani usijui umeteleza, kwamba umeteleza unasema uongo au ni nini? Wewe shuhuda unatakiwa useme ulichokiona, lakini umefika unadanganya. Mfano umeshuhudia mauaji, umeona kabisa huyu mtu kamchinja, na alafu unakuja unatoa ushahidi wa uongo. Umeona? Yaani unatoa ushahidi wa uongo makusudi ili kuharibu kesi. Hiyo ni kesi nyingine. Hapo utachezea tu na wewe kosa lako la jinai la kuidanganya mahakama huko. Haya, utatiwa hatiani. Au umekataa kutoa ushahidi. Kwa mfano wewe ni mtu muhusika kabisa, umekataa kutoa ushahidi.
Ndio.
Tulishaongelea nadhani ila Alhamisi ile iliyopita.
Kabisa.
Unakataa kutoa ushahidi, ndio tukasema unaweza ukaenda kuwekwa mahabusu, ukawekwa mahabusu kwa muda ili utoe ushahidi.